Na leo tumetembelewa na mgeni wetu. Mgeni, karibu katika studio zetu. Hiki ni kipindi kinachohusu masuala ya wanawake, lakini we mwenyewe unaishi na wanawake ndani ya jamii, sehemu unazotembelea, kazini kwako, lakini kwenye familia yako.
Yeah.
Na mada ya leo tutazungumzia swala zima la uvumilivu, ili tuangalie kwa upande wa kina baba na wanaume wote ama akina kaka wote wanalichukuliaje swala hili la uvumilivu kwa wanawake ambao wameolewa, lakini mabinti ambao hawajaolewa. Naomba nikukaribishe katika studio zetu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, ama hakika nimefurahi kufika katika studio zenu hizi na kuendelea na mada ambayo tayari iko mezani. Kwa majina naitwa Fakihi Luhunde.
Fakihi Luhunde.
Yeah.
Okay, bora umejitambulisha mwenyewe kwa sababu kwa jina lako
Yes. Yeah. Nilijua itakupa shida kidogo.
kidogo ningeweza kulikosea.
Yes.
Okay, Fakihi, wewe najua kwamba una experience kubwa sana ya kuishi na wanawake, lakini katika shughuli zako na mambo mengine unaweza kuona ni namna gani ambavyo wanawake wanaishi.
Mm. Yeah. Yes. Yeah.
Hii swala zima la uvumilivu, uvumilivu kwa maana ipi? Uvumilivu katika maisha ya kawaida, labda mwanamke anapopata tatizo ama anapokumbana na shida yoyote ile, iwe kutelekezwa na familia yake, labda akapata ujauzito, au iwe ni mwanamke ndani ya familia yake anakutana na changamoto za hapa na pale, kwa sababu masuala ya ndoa yana changamoto nyingi.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Ndio.
Uvumilivu wewe unauonaje kwa baadhi ya akina mama na wanawake, hata akina dada, hata dada zako ambao ume experience kuwaona katika maisha ya kawaida?
Yeah. Okay, nashukuru sana. Swala la uvumilivu ama hakika kwa upande wangu mimi kutokana na uzoefu kwamba katika maisha ya ukuaji tumekuwa katika mchanganyiko huo ambao unatengeneza kitu kinachoitwa jinsia.
Mm. Mm.
Ni mchanganyiko kati ya wanawake na wanaume pia katika shughuli mbalimbali.
Mhm. Mm.
Lakini tunapokuja kugusia swala la uvumilivu kwa upande wa wanawake, asilimia kubwa huku katika maisha kidogo imekuwa ni mchakato mrefu kwa wengi.
Mm. Mhm.
Na hii naweza nikasema inatokana na sababu mbalimbali, aidha za kimazingira au za kijamii. Sababu zipo nyingi. Sasa sijaelewa tunataka tuzungumzie katika kategori hipi.
Yaani nimeleta swala la uvumilivu mezani kwa sababu ninaona akina dada walio wengi ama wanawake walio wengi wanapoingia kwenye mahusiano uvumilivu unakuwa ni changamoto, kwa maana ya kwamba vijana wengi ni watafutaji, lakini wengi ni watafutaji wadogo ambao unakutana na kaka ambaye labda ana biashara yake ndogo ya umachinga, lakini yule dada atapenda kile kidogo kwa mara ya kwanza, lakini anaweza siendelee baada ya kuona kuna mtu mwingine amejitokeza na kipato kikubwa.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Ndio. Ndio, ndio. Ehe. Ndio. Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Pale tunaangalia swala zima la uvumilivu limekuwa shida kwenye ishu ya kipato.
Yes. Yeah. Ndio.
Sasa hii kitu inakuwaje? Kwa sababu imeingia hadi kwenye ndoa na familia za watu, wanawake kuvumilia imekuwa shida.
Yeah. Yes.
Tatizo ni nini? Labda ushauri na vitu vingine.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Na hakika swala la uvumilivu, pointi kubwa hapo tunayozungumzia naweza nikasema ni tamaa.
Mm. Mhm.
Tamaa kwa sababu unakuta kama hivyo mtu upo katika relationship, katika mahusiano, lakini mwenzi wako anaelewa kipato ambacho unakipata wewe ni kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kutokana na staili ya maisha ambayo tunayo kwa sasa, kila mmoja anataka kuafford vitu vikubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kinachopelekea hapo ni yule binti au mwanamke kuwa na tamaa na vile vikubwa. Mwisho wa siku anakuona wewe ambaye una kidogo, japo umetoka naye mbali, kwamba si kitu, kwamba umfai, kwa sababu tu amepata mtu wa kumwezesha kupata kile kikubwa anachokitaka. Kwa hiyo hapo tunazungumzia katika tamaa. Mabinti waliokuwa wengi wa sasa hivi wana tamaa. Hawana ile struggling kwamba bwana tuanze hatua, maisha ni hatua, tutoke hatua ndogo, tutafika huko tunapotaka.
Mm.
Pakubwa huko papo, maisha yakiwepo tutapafikia.
Mm.
Wengi wanataka njia za shortcut, kwamba leo kaanza maisha basi kesho, leo ameanza na ugali dagaa, kesho aendelee na kula baga na kuku.
Mm.
Yaani anataka vitu vya mkato ambavyo sio rahisi katika utafutaji.
Lakini nikukatishe kwanza hapo.
Yeah, yes.
Tunaweza tukachukulia kwamba swala la tamaa umeliona hivyo, lakini kwa njia nyingine wanawake wengi na wadada wanalalamika kwamba unakuta hata yule ambaye ana kidogo hawezi kukitumia kumjali yule mtu wake ambaye yuko kwenye mahusiano, hata kama ni ndani ya familia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ana kidogo, lakini anakitumia kwenda Kwenye pombe, anakitumia kwenda kwenye mambo mengine, hajali ile familia yake.
Yes. Mm. Yeah.
Wewe unalizungumziaje?
Aha, hapo mimi nitetee huo upande, nitetee huo upande, nikae katika huo upande, upande wa kina baba ambao hawajali familia zao.
Mm. Upande upi sasa?
Nizungumzie hicho.
Unawatetea?
Yaani nizungumzie na watetea wanawake kwa upande wa kina baba ambao hawajali familia zao.
Aha, sawa. Okay. Mm. Sawa sawa.
Unakuta baba kweli, jukumu lako wewe kama baba ni mtu ambaye ni kichwa cha familia.
Mm. Mm. Mhm.
Unahitaji familia yako itazame, ige mfano kutoka kwako.
Mm.
Kila kitu wewe ndo control wa kila kitu.
Mm.
Hasa kama kile kidogo unakipata na akifiki nyumbani, ina maana wewe bado hujitambui. Wewe ina maana bado hujajua wajibu wako, nafasi ya ubaba wewe uitendei haki. Tunaweza tukasema kwa namna moja au nyingine unaweza ukawa umekurupuka.
Mhm.
Ya, umeingia katika majukumu yasiyokuwa ya kwako kabla ya wakati. Kwa sababu na imani kwamba wababa ambao kweli tunalea familia zetu, tunajua majukumu yetu, hauwezi ukapata kidogo ukala vizuri, si ndio?
Mm. Mm.
Umekaa sehemu vichochoroni mtaani, unakula baba, unakula supu. Baba just imagine unakula vitu vizuri na huku nyumbani umeacha hamna hata hela kununua mboga, kununua hata mkaa.
Lakini kwa mazingira ambayo tunaishi hususan huku vijijini vijijini, tunaona hii ni tendency kubwa.
Yeah. Yes. Yeah.
Unakuta wanaume wengi wako vijiweni wanaagiza supu, mishikaki, nini, alafu nyumbani kwake mwanamke kule analia.
Yeah. Ndio. Eh, ndio.
Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu wanawake wengi bado ile akili ya utambuzi wa kuweza kuzungumza hawana, inakuwa changamoto.
Yeah.
Lakini kwa nini yani kwa nini wababa wengi wanakuwa hivyo? Yani anapata msimamo wa kwenda kula vijiweni na kukaa na washikaji, alafu nyumbani kwake panawaka moto.
Ya, niseme mfumo dume bado upo miongoni mwetu, japokuwa sasa hivi tunaweza tukasema tumeutokomeza kwa namna moja au nyingine, lakini huu mfumo bado unaendelea kutuathiri.
Mm.
Wakina baba mara nyingi tunakuwa tuna ile imani ya kujipa no sweat kwamba bwana, hiki ndichokipata nimepata sasa hivi, baadaye tu si nitapata kingine bwana, hata hiki nikitumia baadaye nitafight nitapata kingine.
Mm.
Kwa hiyo ile ya kujiwekea no sweat kwamba hiki kimepatikana sasa hivi nikipush nikiweke kwenye familia ili ratiba zingine na mambo mengine yaendelee, tunajipa no sweat kwamba bwana kitapatikana kingine. Kwa hiyo ile hali ya kuchukulia mambo kirahisi rahisi ndiyo inapelekea changamoto kama hizo.
Mm. Wewe huwa hauna tabia ya kuendekeza sana mfumo dume kwako kwenye maisha yako? Hujawahi kuwa na mfumo dume kwa wanawake?
Abadani asilani haijawahi tokea. Muulize hata mama Dati angekuwepo hapa bwana, mke wangu yeah, mke wangu, yeah, yes, yeah, mama Dati,
Mama Dati ndo nani tena? Aha, ni Mama Dati anaitwa. Okay, wewe unamzungumziaje? Kwa sababu naamini yule ni mwanamke ambaye umekaa naye kwa muda mrefu, mama yako na dada zako.
yeah,
Yaani kwa wale wanawake ambao umekaa nao karibu yako, wewe unawatreat vipi ili jamii iweze kujifunza kwamba hapa mfumo dume kidogo, huyu baba Dati ameanza kututolea mfumo dume kidogo?
yeah. Kwanza kabisa ni ushirikishwaji.
Mm.
Wanaume tuliokuwa wengi hatuna tendency ya kuwashirikisha wake zetu, sasa katika masuala mazima ya kiuchumi.
Mm.
Huwa tulio wengi tunafanya sisi kama sisi wenyewe. Umepata pesa yako, let's say ni wewe ni mtumishi wa serikali au wewe ni fighter wa kawaida, una shughuli zako mwenyewe binafsi, umeingiza pesa yako, mke wako hatambui ni kiasi gani ambacho unakiingiza.
Mm. Mm. Mhm.
Umeelewa?
Mm.
Mke wako hajui kama siku hiyo umepata. Kwa hiyo hii inaweza nikasema ni mfumo dume, lakini kwa wanaume wenye nature kama ya kwangu, naona kumshirikisha mwanamke si dhambi kwa kile kipato ya kile ambacho na kile kipato ambacho nakipata, ya naona hiki kinaweza kikasongesha maisha ya kila siku.
Mm. Wewe unamshirikisha kwa kila kitu, kwa masuala mazima ya kiuchumi. Mhm. Mm.
Lazima nimweke wazi, kwa sababu hata katika budget tunakuwa naye kwamba bwana, tunachohitaji tukifanya ni moja mbili tatu mwezi huu, ndo maisha yanaenda hivyo. Na ndo maana wengi wanasema labda fulani mbona ameendelea katika ndoa yake, fulani mbona hana migogoro katika ndoa yake, anatumia nini? Uchawi ni wewe mwenyewe, hamna ndumba hapo, ni ushirikishwaji, tushirikishiane, hamna ndumba.
Okay, kwa pale hamna ndumba zinazotumika.
Mwingine ukuta una shughuli, unashughulika mwanaume, mgawanyo wa kazi nyumbani, mama labda
Wewe unafanyaga shughuli gani kwanza pale unamsaidia mama?
let's say katika majukumu ya kumsaidia mama ni kawaida, umeelewa vizuri.
Mm. Mhm.
Mama anaweza kaa anapika, amebanana, mimi sio mbaya, nikaendelea na shughuli nyingine za nyumbani, ukinikuta hata nafua, si ajabu.
Mm. Mm. Na kazi nyingine ni ipi unafanyaga?
Ni kumsaidia mwana, hata jikoni mimi naingia napika, ni mpishi mzuri sana. Ya ndo maisha yanaenda hivyo, na hiyo ndo siri ya kudumisha ndoa. Hamna uchawi hapo, lakini huku unaweza ukafanya hicho kitu.
Mhm. Lakini kwa vitu ambavyo tumezoea, lakini kwa jamii tuliyomo, ukikutwa jikoni unapika, my dear, itaonekana sasa huyu jamaa ameanza kukandikwa na ndumba huyu.
Yeah. Yeah. Yes. Hao ni wasiojua maana, na siku zote asiyejua maana usimwambie maana, kwa sababu ataona unamtukana.
We.
Umenielewa vizuri?
Yeah, lakini sisi watu wa pwani ni vitu vya kawaida kufanya majukumu ya mtu wa pwani, yes.
Ni vitu vya kumbe we ni mtu wa pwani.
Kwa hiyo no, nothing.
Mimi nikajua ni mhangaza anaingia jikoni bwana.
Ndio maana mwangaza akikuta unaingia jikoni anakushangaa, lakini hata mimi nawashangaa pia, wakishangaa na mimi nawashangaa. Kwa nini wananishangaa?
Unawashangaa kwa nini hawafanyi vile?
Ya, kwa nini hawafanyi? Kwa sababu ndo siri kubwa ya kudumisha ndoa.
Wewe unawaambia nini? Kwa sababu unaona mfumo dume unawateka kwa kila kitu. Kwa swala zima la kusaidiana, tunaweza tukasema kwako wewe ambaye ni mtu wa kuja ni swala ambalo ni la kawaida.
Yeah. Yes. Yeah.
Lakini kwa watu ambao ni wazawa humu humu labda wilaya Ngara na maeneo mengine tofauti, wanaona ni swala la yani kama unyanyasaji, lakini ni kama kujidhalilisha.
Yes. Yeah.
Unawaambia nini wanaume wenzako wa namna hiyo?
Mimi niwaambie kwamba wanaume wabadilike, kwa sababu ukisema swala kumsaidia mkeo ni unyanyasaji, tunaweza tukasema ni mangapi ambao wananyanyaswa hawayasemi. Unakuta, unajua tendency ya mwanaume kunyanyaswa sio lazima uone ananyanyaswa. Kuna manyanyaso mengine ya ndani kabisa ya ndoa hawayazungumzi, umeelewa vizuri. Lakini ukizungumzia kuhusu ushirikishwaji,
Mfano wa hayo manyanyaso ya ndani ya ndoa ni yapi? Wewe kama mwanaume ambaye uko ndani ya ndoa pia.
naweza nikasema unajua bwana, sisi sote kibiolojia tuko vizuri sana, umeelewa vizuri.
Tumepita lakini kidogo.
Unawezekana mkeo akawa anahitaji kitu, anahitaji kidogo, anahitaji hamasa kutoka kwako. Nikisema hivyo, sisi sote ni watu wazima, anahitaji kidogo afike pale aone raha ndoa, lakini mwanaume unakuta kwamba kutokana na mapungufu ya kibiolojia yaliyopo haufiki pale anapohitaji.
Haufiki kule.
Umeelewa vizuri? Mwisho wa siku kuna vijitabia ambavyo vinaanza kuonekana, unaona kabisa moja kwa moja.
Kwa mwanamke au?
Mwanamke anaweza akakuonyesha wewe mwanaume ambao unasema umemkuta mwanaume anamsaidia shughuli mkewe, ukaona ule ni mnyanyasaji. Sasa mbona unyanyasaji wa namna hii hautaki kuuzungumza? Unaweza kukuta ndio unafika mahala hata unanyimwa.
Kwa wewe hiyo hali ikikukuta kwa mfano au kwa namna ambavyo inawakuta wengine, labda mwanaume mwenzako kuna namna ambavyo anashindwa kumfikisha mke wake katika sehemu ambayo atajisikia kwamba yuko kwenye ndoa, wewe ungefanyaje?
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Mfano tupe, wewe ungefanyaje ingekukuta wewe? Kwa sababu tunaamini huko nje kuna watu ambao hali za hivyo zinawakuta, ambao hiyo hali inamnyanyasa mke wake kibiolojia.
Ukimya. Ukimya ni tatizo kubwa kwa wanaume waliokuwa wengi. Mwanaume anaona kwamba akitoa siri zake kumwambia mtu labda anayemwamini kwamba rafiki yangu au labda kaka yangu mimi na moja mbili tatu, anaweza ikawa ni changamoto, anaweza akasaidiwa kwa namna moja au nyingine, au akatangazwa vibaya kwamba jamaa labda yuko hivi, jogoo mtungi upande, ikawa ni changamoto.
Anaweza kaenda kumsaidia nini? Hawezi, hajiwezi na nini.
Kwa hiyo ule uoga na kuto kujiamini, lakini wewe kama mwanaume lijali, si ndio? Kueleza changamoto yako si mbaya kwa mtu ambaye unamwamini kwamba anaweza kukusaidia. Haya matatizo yapo, sikatai, yapo na yanatibika vizuri, mtu unakuwa safi katika performance, mambo yanaenda vizuri, kwa sababu nyumba ndo kila kitu. Vitu vyote unaweza ukapewa, lakini kwenye unyumba kama performance ni ndogo, mzee, unaweza ukaleta changamoto kubwa sana katika ndoa yako, ukahisi labda nimelogwa, umenielewa? Kwa sababu ya kitu hiki kinaonekana kidogo.
Sasa wewe nikukatishe. Kwa mfano rafiki yako ana hilo tatizo, anapungukiwa kidogo na kumfikisha mwenzake katika ile sehemu ambayo anajihisi yuko vizuri kwenye ndoa, utamshauri vipi?
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Kwa sababu wengi tunaona sasa hivi wanachokimbilia ni madawa ya kuongeza nguvu za kiume, vinywaji ambavyo vimepigwa lebo za kuongeza nguvu za kiume.
Yeah.
Yaani wewe ndo mtu amekuletea shida yake leo, anakwambia sasa blaza, mimi kwenye ile issue nashindwa, utamsaidiaje?
Unajua bwana, wengi tunashindwa kuelewa tendo la ndoa ni tendo la namna gani. Wengi tumelitafsiri tendo la ndoa ni kile kitendo, si ndio, cha kujamiana. Umenielewa? Na sio mapenzi tena, ni kujamiana. Kwanza kabisa, first of all, huwezi kwa kurupuka. Unaona, mimi na stress zangu, mkeo labda na stress zake, ukatoka huko moja kwa moja bila kumwandaa, eh? Mwandae kwanza, alizike, afurahi. Wengi wanashindwa kufika kwa sababu hawaandaliwi. Mtu anakurupuka tu from nowhere, ya anataka tendo la ndoa, unaona, na hiyo inaweza ikachangia kwa kuto kumfikisha aidha mwanaume au mwanamke asifike, kwa sababu bado hajaandaliwa, zile hisia ziko mbali. Umeelewa vizuri eh?
Sasa mwingine ndo vile ameshapiga lile vumbi la Kongo lile, ashapiga ile madawa yani haelewi, unajua ile.
Yeah. Yeah, yes. Eh, ndio, okay.
Ndo maana labda amekuja ameparamia. Sasa wewe utamshauri nini?
Mm.
Kwa sababu kuna mwingine Ni mwanaume mwenzake, lakini labda anaweza akaja akamshauri kwamba wewe tafute dawa fulani, na hiyo ndo akili ya watu wanaume walio wengi watakimbilia huko ili aweze kuona kwamba hatoibiwa na vitu vingine.
Mimi niseme katika mapenzi kwanza, hatukomoani. Unajua wengi wanatumia vumbi la Kongo in case, na nalielewa vizuri kwa sababu mimi mwenyewe ni kijana legendary.
Unalijua kwanza hilo vumbi la Kongo? Ushai kutumia ni?
Wewe unaonaje?
Ushai kutumia?
Sijaitwa Badati hivi hivi, nimepitia sehemu nyingi, unaona.
Okay. Sawa sawa.
Unaona, kwa hiyo ya wengi wanatumia hilo kama kumkomoa mtu. Sasa
Au wanakuwa wameliwa hela zao kwanza. Unaweza kukuta kuna sababu nyingine hapo.
yeah, kuna visababishi vingi. Aidha aliwahi kuwa na mtu labda akamfanyia kitu cha ambacho nje ya makubaliano, kwa hiyo anaamua kufanya kama kukomoa kitu fulani. Lakini sidhani kwa mtu mwenye akili yake timamu akachukua vumbi la Kongo akatumia kwa mke wake.
Au mtu anayempenda labda.
Sidhani, au kwa mtu ambaye anampenda, sifikiri sana hicho kitu. Lakini wengi wanatumia hiyo kama kumkomoa mtu, anahisi kwamba kila anachokitoa basi kama anatoa pesa anamuonga, basi irudi kwa staili ile.
Inarudi kwa
Unaona, mtu apigwe, mtu atoke pale amepigwa mpaka ameshikilia ile nguo ya ndani anakimbia, ndo anaona yes, yani leo shughuli ilikuwa pevu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Mtazamaji, tuko kwenye swala zima la uvumilivu kwa upande wa wanawake, na leo niko na kaka hapa ambaye tunajaribu kujadili na kufanya mambo ambayo tunazungumza kwa pamoja, ni mambo gani ambayo wanaume au na wanawake kwa ujumla wanatakiwa kuyafanya katika swala zima la uvumilivu kwa kina mama.
Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Wewe umekaa na wanawake ambao wamekuwa wakiwa karibu na wewe, lakini kwa upande mwingine wamekuwa labda ni ngazi za mafanikio kwa hatua moja ama nyingine kwenye familia yako, kutoka ulipokuwa kwa mama yako, dada zako, mke wako.
Yes. Yeah. Yeah.
Uvumilivu, wewe unasemaje uvumilivu unachangia nini kwenye mafanikio ya familia binafsi?
Yeah. Uvumilivu unachangia pakubwa sana mafanikio ya familia, kwa sababu unapoweza kuvumilia, maana yake umeridhika na ile hali ya mwenzako. Kwanza tuzungumzie kabisa, uvumilivu unaendana na kuridhika. Mtu hauwezi ukavumilia wakati haujaridhika. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ile hali ya kuvumilia ni kwamba umeridhika na ile hali ya mwenzako. Unaweza ukakopi nayo, ukaenda nayo bila changamoto yoyote, haijalishi ni kiangazi, haijalishi ni masika. Umekubaliana na hali ya mwenzako. Yes, kwa hiyo uvumilivu ni kitendo cha kuridhia, ya kukubaliana na hali aliyonayo mwenzako.
Wewe umeshawahi kuvumiliwa kwenye kitu gani ambacho kilikuwa kigumu, ulikuwa unahisi sio rahisi jinsia ya kike ama mwanamke kukipita, lakini ukavumiliwa?
Yeah.
Ni kitu gani ili tumshirikishe mtazamaji?
Ya ni karaa mauzi katika mahusiano au katika ndoa yapo, na swala la mtu kukengeuka, mwanaume kukengeuka katika ndoa. Ninaposema kukengeuka ni kuteleza, let's say, umeona umetoka labda nje ya ndoa, umejenga, umekuwa tayari na mahusiano mengine mbadala ya ndoa yako, umeonelewa. Kwa hiyo unapoona lile swala umefikia hatua ukalisolve, ukakaa chini mkazungumza na mkeo mkalimaliza, yes, ni swala ambalo ya linahitaji uvumilivu kwa sababu kila mmoja na maamuzi yake. Kuna mwingine katika swala kama hilo, umeona, japo saizi wanasema mwanaume sio wa mwanamke mmoja, wengi wanasema hivyo, usemi huo upo.
Kwa bro, ashai kukutwa na hiyo hali lakini ukavumiliwa pale?
Licha ya hilo siwezi nika go direct kwamba hilo kweli ndo nimekutwa nalo, lakini nazungumzia kiujumla, sisi ni wanaume, kengeuka huwa kupo, lakini vile vile kuzungumza huwa kuna outcomes ambazo zinatokea, matokeo yanatokea ambayo ni ya tofauti. Kuna mwingine anaweza kuwa na temper kubwa katika swala kama hilo, let's say, hata kama nisipozungumzia labda kutoka nje ya ndoa, unywaji labda wa pombe, si ndio? Mtu unarudi usiku labda usiku umeenda sana, mkeo yupo nyumbani. Wengi wanapoteza uvumilivu, unaona?
Wanawake.
Yeah, wengi wanapoteza uvumilivu kwa sababu hiyo, na wanawake wachache ambao wanaweza kuvumilia. Wewe say baba ni mlevi, unafika usiku kuta mwanamke kweli amekuvumilia na upo naye, mnaenda vizuri, maisha yanasonga, ni wachache. Kwa hiyo big up sana kwa wanawake ambao wana uvumilivu wa staili hiyo, kuwavumilia waume zenu ambao ni walevi, kuwavumilia wanaume ambao wanatoka wanachiti, wanatoka nje ya ndoa, wanakuwa na mahusiano mengine ya kando kando.
Lakini mwingine na pale unachokikuta pale unakuta bado yuko kwenye ile ndoa, sio uvumilivu actually, labda amesha give up, anaona acha afanye, mimi hayanihusu, anaishi tu.
Yeah. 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 Mm-hmm.
Huwa mara nyingi kuna wanawake ambao wako hivyo, akishaona mambo yamekuwa yamemzidia, Anaamua tu anasema acha afanye.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo naona anakuangalia tu kama anavumilia, wewe una enjoy, ananivumilia ananivumilia, kumbe mwenzako ashakata tamaa.
Tusome alama za nyakati. Mwanamke ambaye amekata tamaa utamgundua tu, wala afichiki. Ya, na huyo ni mwanamke ambaye kuwa naye makini sana. Kuona mwanamke unafanya jambo ameamua kupiga kimya, akusemesha, kuongeleshi, na wewe unajua kabisa jambo unamkosea, umegundua kitu cha namna hiyo. Hebu just thinking part twice, kaa chini, fikiria kwamba je, matokeo anayokuja huyo kuyazalisha mwisho wa siku inakuwaje?
Unawaza kitakachofuata.
Hii kwa mfano mwanaume, hata wewe niseme kwa wanawake, labda mwanamke una tabia kutoka nje, mmeo amegundua na hajakufanya chochote, ameamua kula kimya tu na mnaendelea na maisha hivi, si lazima utajiuliza, unaweza ukahama hata nyumba.
Haya. Hapo naweza nikahisi unalala na kisu pale pembeni.
Yeah, yes. Kwa hiyo iko hivyo, yeah, iko hivyo, ndio.
Okay.
Yeah.
Asante mtazamaji kwa mara nyingine ambaye unatutazama. Hili ni swala zima la uvumilivu ambalo nimejadili na mgeni wetu ambaye ametutembelea katika studio zetu, lakini tumeweza kuzungumzia ni kwa namna gani ambavyo uvumilivu upo kwa upande mzima wa wanawake na akina mama, lakini unatakiwa kuchagua kuangalia ule alionao mke wako ama girlfriend wako ni uvumilivu au amekata tamaa.
Yeah. Yeah.
Endelea kuwa nasi. Hiki ni kipindi cha Mwenzangu Nieleze kinachokujia na ni kipindi kinachohusu masuala ya wanawake. Uko nami Aunty Julia, lakini nyuma ya kamera yuko Uncle G. Endelea kufuatilia vipindi ambavyo viko kila muda vina.